Shoga yangu, hii rangi original upo? Yaani kuna mtoto wa mtu akiniona, yani ananilamba kama nalamba bolkoni upo.
Ashura wewe, tangia jana mimi sijaenda kazini vo. Hekesha mimi naambiwa mimi nifukuzwe kazi Ashura wewe kweli.
I love you too, baby. Oh. Ona sasa umeanza watoto wako. Nishakwambia tangulia.
Baba Rama, za saa hizi?
Unatoka wapi?
Natoka kwenye marejesho.
Unatoka kwenye marejesho. Saa 11 hii? Malama. Unatoka kwenye marejesho tangu saa 3?
Amna Balama, mimi siwezi kufanya mpumbavu. Kuna mwenzetu mmoja akachelewa kuleta marejesho, mwalimu akasema hapa hakuna kuondoka mpaka marejesho yakamilike.
Saa 11 tangu ulivyoondoka unamwacha mtoto wako hajakula chochote tangu muda huo. Malama, hivi uko una uchungu na mtoto kweli wewe? Naongea na wewe Malama.
Lakini Balama, mimi nilijua nitawahi kurudi, ndio maana nikamwacha mtoto.
Acha. Usinifanye mtoto mdogo Malama. Utanieleza leo Malama. Unatoka wapi? Usiletee kabisa mara yako ya kitoto hapa. Kama unataka kufanya fanywa leo nitakukagua na nitakunusa leo. Utajua mimi ni nani.
Balama, mimi sija-
Tulia. Angalia hizi mvizi. Vimeona mengi Malama. Mimi sio mtoto mdogo nakukagua leo.
Lakini Balama, mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu?
Hapana Balama, mimi sijafanya chochote. Naomba niache.
Unapigana mimi? Unapigana mimi? Tulia, unapigana mimi? Tulia sasa. Usilitoe pumbavu hapa.
Yeah. Misamba. Ila geto bila ubao kuna tisha. Kitu cha ubao. Eti umeweka bondi. Niweke ubao wangu bondi. Ila mtoto wa kike umeingia kingi, nimekuchezesha, umetoa mtoi. Oya. Kobra yake bondi ubao. Tena ubao wangu bondi. Wala mwanangu umenisefu akili kumkichwa mjini shule. Nimekata 200 fast. Shule visamba umeingia kingi. Sete. Ulikuwa uvunguni wewe. Kama angeilama kuangalia uvunguni ingeazilika kidume. Ya fresh. Mjini shule.
Baba! Baba,
Fundi. Fundi. Babarama. Fundi. Fundi. Fundi mwanamke apigwe. Wanawake sogeni huko basi mko tena sisi. Kwanza sababu ya sasa hivi wapi nakwambia? Wafundi. Fundi. Fundi mwanamke apigwe tena nyawa wewe. Unaweza mimi? Nenda kule dirishani angalia kinachoendelea. Fanya haraka. Fundi. Fundi, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu siji kukuletea hata uji gerezani, kwa sababu ilitakiwa mwanamke wako umpe hizo hela unazopewa za advance za ufundi, sio kumpiga kiasi hicho, utaua wewe. Wafundi wewe.
Toka asubuhi hadi sasa hivi saa 11. Hapana, mimi mwingine kujitakia marejesho gani haya mpaka sasa hivi saa 11? Mwache tu apigwe.
Shoga yangu, hapo kutakuwa na biashara mbili, kudanga au kwenda kushenyetwa. Kwa hiyo liache likunyugwe na alijapigwa nitakavyo.
Ndio. Ndio. Maana hata mwanai mwenyewe hamjali, chakula nimempa mimi na jioni nimeogesha mimi.
Oya mwanangu, mimi nimekuitia kwa mambo haya. Itikeli, yani ninachokupangilia, unatakiwa ukipangilie, ukizingatie vile vile.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Oya. Mimi kijana nasebenza mambo yangu mbele, si unajua mimi kazi zangu za kusebenza kaburu.
Ah.
Si unanielewa mdogo wangu? Kwa kama mimi nasebenza nataka nikuachie mazingira. Sio umenisoma? Mjenge huu. Unaelewa? Mjenge unatakiwa kuzingatiwa. Sababu mimi nikiondoka hapa sometimes kuacha hivi hivi mauchafu nini, mavumbi, nikirudi na kwa mambo ya kukohoa na nini. Sasa hapa nataka uzingatie kwa ajili ya nini? Usafi. Umeelewa? Vile vile pia si unajua wadogo wakiangalia blog kama hayupo nini kupeana kodi, sometimes kuja kufanyaje? Kusebenza, kupita na vitu watasafisha. Hivyo basi, sio unanielewa? Mimi nakuacha hapa kwa ajili ya kuzingatia. Sasa basi, sitaki potee kitu chochote. Sio unanielewa?
Nakuelewa bro.
Alafu la pili, mambo ya vishebede hivi. Mimi mtaani naheshimika hapa, nafikiri unaelewa hicho kitu. Sio umeelewa? Sasa sitaki kuona chura yoyote anaingia hapa. Sio tunaelewana?
Mimi nikutoe tu wasiwasi bro. Wewe vitu vyako utavikuta kama vilivyo, na kuhusu mazingira ya usafi mwenyewe unanielewa kama, kwa hiyo lazima nipazingatie hapa.
Mimi sio kama na wasiwasi. Mimi nikupa hapa ndio maana nakuita wewe dogo nani? Dogo Mlewa, najua kabisa kwa mwenyewe wa kujipenda, unajua kujichubua, mtoto mzuri wewe. Sio unanielewa kujichubua. Kwa mambo ya usafi haya mimi hapa tu nakupa sheria na kuzingatia. Sio kama umenielewa?
Sawa sawa. Kuhusu hilo siwezi fanya kitu kama hicho. Mimi kama mambo yangu labda ya vitu kama hivyo mie namalizana navyo huko, siwezi kuvileta hapa, nitakuwa naleta dharau.
Naelewa mimi cheki cheki na kima yote hapa mtaani. Kwa hiyo sitaki mambo ya ajabu, ndio maana nakuita wewe, naona dogo unazingatia nini? Mabrain nini? Naelewa?
Mimi nakupata fresh.
Kwa hiyo hizo itikadi nilizokupa, kwa sababu mimi mtu wa heshima zangu sitaki kuona.
Sawa.
Tumeelewana? Basi barida. Next week mimi nikiamsha tu.
Fresh.
Kabla sijaamsha wewe, funguo hii fresh.
Fresh, mimi usiwazi, vitu utavikuta salama, yani fresh, usafi nini fresh, mimi nitazingatia. Kwa hiyo siwezi kukuangusha, mwenyewe umeniamini na mimi lazima nifanye kama ule unavyotaka.
Barida basi. Barida basi. Uhakika basi.
Fresh brother.
Sasa nini? Simoja na toyo lako.
Lipo nje hapo.
Luka na kurusha. Fika pale kwenye mambo yako, toa pesa pale. Mimi kuna kimkwanja na kusogezea. Nichukulie cha nyama nusu. Umeelewa? Cha nyama?
Nusu.
Nyama nusu. Unasoma? Miviazi na mibamia na mingogwe ngogwe. Si umeelewa?
Ausi.
Miviazi, mibamia, minyanyanyanya na nini?
Amingo.
Mingogwe ngogwe. Kama kawaida yetu tutajimchemsha hapo ajabu.
Usiwaze chavu mimi na fresh.
Poa, haina noma basi. Fanya hivyo.
Baridi kaka. Na waibuka sasa hivi.
Faster.
Poa poa.
Haina noma.
Ah, vipi mbona siwaelewi?
Yaani mimi ndio sielewi kabisa, maana wananichanganya. Kutwa makelele. Kila siku tuwasikia wao, kila siku makelele. Kazi hiyo.
Wamezidi. Kila siku wao tu.
Wenzangu.
Unataka kupumbavu mimi? Mimi sina akili eh?
Mume wangu mimi natoka kwenye marejesho sasa basi.
Mimi ni mbako wewe, mimi wako mimi. Hivi kama mwanamke uko kwa adabu wewe. Kwa mtu adabu.
Mama, mimi nimekufanya nini baba?
Pumbavu sana.
Chezea. Mama Mama. Mama.
Mbona kimya au kashamuua? Shoga huyo kafa. Sio kwa kipigo kile cha nusu saa nzima, huyo kafa.
Vipi? Angalau mwazima. Wambea mbea tu kama binti vile. Na nyinyi mnajadiliana nini? Angalia midomo yao.
Fundi.
Kama kukula pongwe. Kazombea tu.